Kristo, asante kwa sababu umekubali kusikia kuomba kwetu, nasi kwako tunajikabidhi. Damu yako Yesu inayonena mema, nene mema kwetu. Kristo Yesu Mwokozi. Amen. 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 Tukiwa tumesimama kwa heshima, naomba tusome pamoja neno la Bwana. Tukiwa tumesimama kwa heshima, naomba tusome pamoja neno la Bwana ambalo tutatembea nalo kwa kongamano zima. Na mimi asubuhi hii nataka niweke tu msingi kidogo. Nataka niweke tu msingi kidogo, lakini ndilo tutakalotembea nalo kwenye kongamano letu la siku 8. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 ule mstari wa 5. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 ule mstari wa 5. Na kichwa cha somo kinasema kunyamaza ni hekima. Kunyamaza ni hekima. Ayubu sura ya 13 ule mstari wa 5. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari ule wa 5. Amen. Amen. Kama una Biblia unaruhusiwa kuangalizia pembeni. Kitabu cha Ayubu sura ya 13. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari ule wa 5. Kitabu cha Ayubu sura ya 13 mstari ule wa 5. Nami nasoma katika jina la Bwana. Amen. Laiti mngenyamaza kabisa, hilo lingekuwa hekima kwenu. Amen. Naomba tukae. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Unisikilize. Tunaposema kunyamaza ni hekima, haina maana ya kwamba unyamaze kila mahali. Maana yake ni kwamba yako mazingira, uko wakati ambao unakutaka kunyamaza, ishara ya kwamba ukinyamaza Mungu aseme badala yako. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tunaposema kunyamaza ni hekima, kunyamaza haimaanishi wewe umeshindwa, ila inamaanisha hekima iliyoko ndani imekuongoza kwamba kwa wakati huu ngoja ninyamaze, ili ijulikane ya kwamba yuko Mungu anayeweza kunitetea katika mazingira tofauti tofauti. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hiyo ndiyo maana halisi ya kwamba kunyamaza ni hekima. Kunyamaza ni hekima. Sasa nimesema nataka niweke msingi kidogo ambao utatusaidia kwenda kuanza kongamano la kwetu. Kwenye kitabu hiki cha Ayubu tulichokisoma, ambacho ndicho tulichojengea kichwa chetu cha kunyamaza ni hekima, hii sura ya 13 mstari wa 5, Ayubu anazungumza na marafiki zake wakina Bildadi, wakina Farasi, wakina Sofari, anazungumza nao, na wasomaji wa Biblia watakubaliana na mimi ya kwamba Ayubu amepita kwenye wakati mgumu sana wa mapito ambayo yaliruhusiwa na Mungu mbinguni. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mapito ya Ayubu yaliruhusiwa na Mungu mbinguni. Ukisoma vizuri utaona Mungu anamuuliza Shetani, anamwambia unatoka wapi? Anasema ninatoka kuzurura zurura huku duniani. Mungu anajivunia, anasema hakika kama unatoka kuzurura huko utakuwa umemuona mtumishi wangu, mtumishi wangu. Unajua Mungu anaposema mtumishi wangu, uwe na hakika, ana uhakika na huyo mtumishi. Mungu asifiwe. Mungu hawezi kusema tu mtumishi wangu bila kuwa na hakika na huyo mtu. Kwa hiyo alikuwa na hakika na Ayubu. Kwa hiyo anamuuliza, anamwambia umemuona mtumishi wangu? Shetani anasema nimemuona sawa, lakini ni mtumishi wako kwa sababu umemlinda na umembariki. Ni mtumishi wako kwa sababu umemlinda na umembariki. Lakini ili ujithibitishie kwamba sio mtumishi wako, ondoa baraka, ondoa ulinzi. Mungu akamwambia, unataka kumaanisha nini? Anasema nataka uone kama huo moyo wa Ayubu ni kweli uko kwako. Ondoa ulinzi, lakini ondoa baraka ulizombariki. Nataka nikuulize, kama shetani alienda kuomba kibali kwa Mungu ili apate kumjaribu Ayubu, uwe na hakika alikwenda kumjaribu akashindwa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nataka twende pamoja hapa. Uwe na hakika alikwenda kumjaribu akashindwa. Ndio maana anaenda kwa Mungu kuomba kibali. Na kibali anachoomba anamwambia, moja ya jambo analomwambia Mungu, Shetani anaomba kibali kwako au anaingia tu? Mungu asifiwe. Amekwambiaje? Unajua tatizo la kanisani, watu wote wakiwa kanisani sura kama wameokoka wote. Hilo ndio tatizo tulilonalo huku kanisani. Nataka ujijibu mwenyewe kwamba shetani anapotaka kuja kwako, anapiga hodi au anaingia tu anakuta mlango uko wazi? Kuna mahali anapiga hodi au anaingia tu? Kwa Ayubu haikuwa hivyo. Alijaribu akaona kuna ngome, akaona hii ngome siwezi, akaenda kuomba kibali kwa Mungu. Akitaka kuja kwako, anaomba kibali au anakuta tu mlango uko wazi? Lazima uwe na majibu huko ndani kwamba inawezekana unapita kwenye jaribu fulani ambalo inawezekana kabisa limenyanyuka na shetani ameshikilia ili akuangushe mahali hapo, lakini mlango wa kuingia aliukuta uko wazi au alipiga hodi? Wako watu ambao shetani hataki kutafuta hodi, anaingia tu mzima mzima kwa sababu mlango uko wazi. Lakini kwa Ayubu ilikuwa ni tofauti sana, na ndio maana anamwambia ondoa ulinzi, lakini sio tu kuondoa ulinzi, ondoa baraka. Sasa cheki Mungu anachokifanya. Cheki Mungu anachokifanya. Angalia kitabu cha Ayubu sura ile. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 8. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 8. Angalia kitabu cha Ayubu sura ya 8. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari ule wa 4. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 4. Ayubu sura ya 8 mstari wa 4. Ayubu sura ya 8 mstari wa 4. Anasema hivi kwamba watoto wako wamemfanyia dhambi, naye amewatia mkononi kwa kosa lao. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Nimekurudisha hapa kwa sababu moja. Shetani anapopewa kibali, Mungu anamwambia nenda, nimeondoa ulinzi, nimeondoa na baraka. Anakwenda. Anapokwenda Ayubu anapoanza kuingia kwenye yale majaribu ambayo Mungu anataka amthibitishie shetani, anataka amthibitishie kwamba haijalishi nimeondoa ulinzi, haijalishi nimeondoa baraka, bado moyo wa Ayubu utakuwa kwangu. Anamthibitishia kwa sababu ana uhakika na Ayubu. Sasa Ayubu ameingia kwenye yale majaribu, wale marafiki zake wamama wanasema mashosti. Si mnakumbuka hiyo lugha yenu wamama? Mnasema shosti. Marafiki zake wa karibu kabisa, wa karibu, muda mwingi wako pamoja, wakina Bildadi, wakina Sofari, wako pamoja naye muda mwingi. Alipoanza yale majaribu wakamwambia Ayubu, sikiliza, haiwezekani ukapita kwenye hii hali hivi hivi, umetenda dhambi, hakika umetenda dhambi. Ndio maana kwenye sura ya 8 ule mstari wa 4 wanamthibitishia, wanamwambia kwamba umetenda dhambi na Mungu amekukamata kwa kosa lako, kwa hiyo hii ni adhabu Mungu anakupa. Halafu Ayubu anawajibu, anawaambia, hivi mnajua mnachozungumza? Sasa mbona moyoni mwangu sisikii kwamba nimetenda dhambi? Moyo wangu unithibitishie kwamba nimetenda dhambi. Ni dhambi ipi niliyotenda mpaka Mungu aniadhibu namna hii? Ni dhambi ipi? Wakasema tubu. Anasema situbu mpaka nipate hakika ya dhambi niliyoifanya. Sasa shetani anaendelea kumminya kwa namna ngumu sana, na ndio maana karne tuliyo nayo ni ngumu sana mtu kupita kwenye majaribu kama aliyopita Ayubu. Ni ngumu sana, kwa sababu kiwango chetu cha kuvumilia pia sio kikubwa kama kiwango cha Ayubu. Ayubu alivumilia akijua ya kwamba Mungu yuko upande wake, Mungu yuko upande wa kwake, haijalishi mapito ni magumu kama nini. Ndio maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 21 mstari wa 4, anasema nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Unamuuliza Daudi, wewe unapita kwenye magumu ya namna hii, kwa nini uogopi? Pale chini anamalizia anasema kwa kuwa wewe Bwana utakuwa pamoja nami. Haleluya, haleluya, haleluya. Nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Kwa nini? Anasema kwa sababu wewe Bwana uko pamoja nami. Sio kwamba anamuondoa kwenye yale majaribu, lakini anampitisha salama kwa sababu yuko na Mungu anayempa maelekezo namna ya kupita hapo anapotakiwa kupita. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe.
Na kanisa mimi naacha. Yaani kidogo tu, yaani ameguswa tu kidogo, kidogo tu. Mwingine kwenye uzee wa kanisa hakuchaguliwa lazima. Yaani kidogo tu. Yaani akiguswa tu. Kuna Wakristo sasa hivi tuna Wakristo wa kisasa hawataki kuguswa. Yaani ukimgusa tu anakwambia makanisa yako mengi, nitasali na kanisa fulani. Kidogo tu, kidogo tu. Hebu fikiri namna ambavyo Ayubu anataka kusema na Mungu, anamwambia mimi sifanyi toba. Kwa nini? Anasema lazima nihakikishie dhambi yangu iko hapa. Marafiki zake, wapendwa wenzake wanamwambia haiwezekani, ingia kwenye toba. Anasema hapana. Walipoendelea kuzungumza naye mara nyingi, kila wakikutana naye wanamwambia tubu, kila wakikutana naye wanamwambia tubu, si kwamba Ayubu alikuwa anadharau toba, lakini Ayubu alikuwa anataka kujihakikishia dhambi yake ni ipi. Alikuwa anataka kukwepa kusema Mungu nisamehe dhambi nisiyoijua. Hakutaka kutumia hiyo lugha. Alitaka anyooke kwenye dhambi anayoijua, aseme Mungu, mimi nimeiba, unisamehe. Alitaka kukwepa hilo. Ndio maana anasema moyoni mwangu nafsi yangu ilishuhudie ya kwamba nimetenda dhambi. Sasa walipoendelea kumfuata na kumfuata, kila wanapokutana naye kwenye mazungumzo tofauti tofauti wanasisitiza atubu. Ndipo kwenye sura ile ya 13, Ayubu anawajibu marafiki zake, anasema hivi, 13 ule mstari wa 5, anasema hivi, laiti mngenyamaza kabisa. Kwa nini? Kwa nini Ayubu anawaambia wangenyamaza kabisa? Anasema kunyamaza kwenu hilo lingekuwa ni hekima kwenu. Anachotaka kusema, anataka kusema kwenye kusema kwenu sana, mtajikuta ninyi mmemtenda Mungu dhambi, alafu mimi niko sawa sawa. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa anasema ni laiti mngenyamaza kabisa, kwa sababu hata hamna hakika na mnachokisema, hamna hakika nacho. Na ndio maana kuna watu wanazungumza kwa sababu tu wana midomo ya kuzungumza, lakini ukiwauliza ni kwa nini, kuna wengine kwenye kuzungumza kwao wameingia kwenye madhara makubwa sana. Wakati wa marehemu Magufuli, kabla hajafariki akiwa ni rais, mtu mmoja alisema, akasema mimi namfahamu Magufuli, 1 2 3 4 5. Wakati anasema, kumbe pembeni kuna watu wa nchi wako hapo. Kwa hiyo wakamkamata polepole tu, wala sio fujo, wakamkamata. Akasema twende utupe uhakika wa haya uliokuwa unasema. Kwa hiyo wakamfikisha mahali, anasema hebu kaa, hebu tupe uhakika wa hayo mambo ya Magufuli. Mimi nilikuwa nasema tu, wala hata simjui. Mimi simjui, nilikuwa nasema tu. Anasema sawa, sasa twende ukalisaidie jeshi la polisi, ukalisaidie vizuri kupata hizi taarifa ulizokuwa unasema. Lakini kilichomponza ni miemko tu ya kutamka vitu ambavyo wakati mwingine hajui kimetoka wapi, hajui ni nini, amesema tu, amesema tu. Kwa kumbe kwenye maneno ambayo tunatamka kila wakati, yako maneno ambayo tunapotamka uwe na hakika shetani yuko hapa, anasubiri kuona ulichotamka ili adake, alafu akisha kidaka akakushtaki na hicho. Na ndio maana kuna watu wengi sana wameshindwa kuvuka kwa sababu yale maneno waliyotamka yamekuwa ukuta. Kwa hiyo kuvuka kwenye huo ukuta ni ngumu sana, kwa sababu kila wanapotaka kuvuka yale maneno yanasimama, yanaweka ukuta. Ndio maana anasema kunyamaza ni hekima. Kwa nini? Itakusaidia kupata muda wa kutafakari ya kwamba hapa kama anasema, ninasema nini, kwa ajili gani na kwa sababu ipi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Okay, unakutana na mtu anakuambia ise, jana usiku saa 8 nilimuona mzee fulani anatoka mahali, pasipo kujua anachosema kwamba na yeye anajieleza, kwa sababu wenye akili tutauliza wewe ulikuwa wapi? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Kwa hiyo kuna wakati fulani tunaeleza maisha yetu pasipo kujua kwamba tunaeleza maisha yetu, kwamba tunaeleza namna tulivyo. Kwa sababu unaposema nimemuona mtu fulani saa 8 usiku, utatueleza wewe ulikuwa wapi? Kama huyu mtu alikuwa anawanga, uwe na hakika na wewe ulikuwa unawanga. Mmepishana tu njia za kuwanga. Kama alienda kwa nyumba ndogo. Hakuna nyumba ndogo.
Kwani kuna nyumba ndogo? Si unaweza ukakuta zote ni ngoma draw tu. Kwa hiyo hakuna nyumba ndogo. Tuseme tu alienda wapi? Alichepuka kidogo, si ndio? Sasa unataka kutuambia nimemuona kutoka kwa mchepuko. Saa ngapi? Aisee, 11 asubuhi nimeona anachomoka nyumba fulani. Ah, okay, sawa. Wewe ulikuwa unachomoka wapi? Wewe inawezekana mmepishana milango tu. Amen. Ayubu anachosema, anasema kunyamaza ni hekima, na anawashauri marafiki zake. Anasema laiti mngejua, mngenyamaza kabisa. Mngenyamaza kabisa. Kwa nini? Ukisoma Methali ile sura ya 6 ule mstari wa 2. Ngoja tupite hapo kidogo. Methali sura ya 6. Methali sura ya 6 mstari wa 2. Methali sura ya 6 mstari wa 2. Methali sura ya 6 ule mstari wa 2. Methali sura ya 6 mstari wa 2 anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sikiliza vizuri. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unajua hapa kutegwa sio tatizo. Kwenye huu mstari kutegwa sio tatizo. Tatizo ni kukamatwa. Amen. Kutegwa hapa sio tatizo, lakini tatizo ni kukamatwa. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba adui muda wote anakaa anasubiri kwenye kinywa chako. Tunapokwenda kule mbele tutaendelea kuona namna ambavyo Yesu ili asulubiwe walitafuta maneno ya kinywa chake. Nitakuonyesha tunapokwenda huko mbele. Ili asulubiwe walitafuta anatamka nini ili wapate haki ya kumshtaki. Kwa hiyo kwenye maneno ya kinywa cha kwako adui yuko hapo anasubiri unatamka nini, alafu unachokitamka anakamata hicho. Kama alikwenda kumshtaki Ayubu, uwe na hakika hata sasa anaweza kukushtaki wewe kwa maneno ya kinywa cha kwako. Kwa hiyo inategemea unatamka nini, kwa wakati gani, kwa mazingira gani, unatamka nini. Nimekutana na watu ambao maneno yao yamewatesa maisha. Nilikutana na mama mmoja, kwa sasa ni mama mchungaji wa kanisa la Anglikana mahali fulani. Yule mama akaniambia, mtumishi, ninaishi maisha magumu hujapata kuona. Nikamwambia una maana gani? Anasema sisi huku ndani huku ni siri yetu tu, lakini kuna wakati tunafunga kwa lazima. Si unajua kufunga kwa lazima? Si unajua kufunga kwa lazima? Yaani hamna chakula unatangaza mfungo. Sasa hiyo ni kufunga kwa lazima. Anasema huku ndani hali ni ngumu sana, ni ngumu mno. Kaambia maana yake nini? Anasema mimi sijui, lakini hali ni ngumu sana. Wakati tunaendelea kuzungumza, Mungu akanipa kufahamu vitu kadha wa kadha ndani yake. Nikamwambia, hebu niambie kabla hujaolewa ilikuwaje? Anasema nilimwambia Mungu sihitaji kuolewa na watumishi wa Mungu. Sitaki. Nikamwambia kwa nini? Anasema kwa sababu nilikuwa naona wanaishi maisha magumu. Kwa hiyo nikawa nasema Mungu usije kunipa kuolewa na mtumishi wa Mungu. Nikamwambia sasa ilikuwaje? Anasema hata mimi sijui. Imekuwaje sasa umekuwa mama mchungaji? Anasema hata mimi sijui. Nikamwambia okay. Nikamwambia uliwahi kufuta hayo maneno? Anasema sijawahi. Sijawahi. Nikamwambia okay. Mapito unayopita ni kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Ndiyo ambayo adui aliyashika, sasa amesimama nayo. Kwa hiyo baraka zinapotaka kufunguka, adui anasimamisha kibao. Anamwambia Mungu, huyu mtu alisema kwa maneno ya kinywa chake ya kwamba haolewi na watumishi kwa sababu watumishi wana maisha magumu. Unafunguaje mlango wa baraka? Kwa hiyo Mungu akitazama hivyo anaona ni kweli yale maneno yalitoka kwenye kinywa chake. Kwa hiyo hali inazidi kuwa ngumu ngumu ngumu. Kaambia Mungu anatupa neema, tuende kuomba. Lakini tutakachoomba tufute haya maneno. Tufute haya maneno. Tukaingia kwenye toba. Tukafuta yale maneno kwa kiwango cha juu kabisa. Tukafuta kabisa. Mimi nikamaliza huduma pale nikaondoka. Baada ya wiki moja akanipigia simu, ananiambia mtumishi wa Mungu, wametuhamisha hapa. Sasa ananieleza katika hali ya kulalamika kwamba wamewahamisha wamewapeleka mahali pengine. Kwa hiyo sasa anaona kama ni adhabu, kama ni adhabu fulani hivi. Ananiambia mtumishi wa Mungu, hivi ndio matokeo ya toba tuliyofanya haya. Sasa nahamishwa. Nikamwambia subiri uone Mungu anachofanya. Wewe kubali, pokea uhamisho, alafu mwambie Mungu unakonipeleka ukanipe maisha mapya. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Cheki kinachotokea. Yule mchungaji wa lile kanisa alikuwa, kwa sababu ya magumu anayopitia huko ndani, alikuwa akisimama mbele ya Wakristo hana baraka tena. Si unajua mkigomaga kutoa sadaka? Si unajua Kigoma kutoa sadaka? Tukisimama hapa tunaanza utakufa. Usipotoa unakufa wewe. Ndio injili zinazoanza hizo mkianza kugoma kutoa sadaka. Hizo ndio injili zinazoanza kupita. Nyinyi hamtunzi watumishi wa Mungu, laana.
Pikipiki mpya wakanunua. Siku ya sherehe wanamwambia mchungaji, sisi kama kanisa tunakuaga na zawadi yetu hii hapa. Wanapomkabidhi ule ufunguo wa pikipiki na wanaileta ile pikipiki, yule mchungaji alipiga magoti, machozi yakamtoka. Akasikia toba huko ndani. Akasema hao watu ambao niliishi nao hata tu kupita nyumbani kwangu, kupita tu na mkaa hawaleti. Mkaa tu hawaleti. Leo wananunua pikipiki ya milioni 2.5, wananikabidhi mpya. Hii kitu imetoka wapi? Lakini kumbe Mungu ameanza kutengeneza ile toba, anaanza kutengeneza mlango wa wao kutokea. Walipokabidhiwa, wanapokwenda sehemu nyingine, wanakwenda kuanza maisha mapya, na wamenialika walipokwenda. Walipokwenda wamepokelewa kwa namna ambayo ni ya ajabu sana. Wakamshangaa Mungu aliye hai. Lakini ni matokeo ya nini? Ni matokeo ya kufuta maneno ambayo walikuwa wametamka kwenye maisha ya kwao, na adui akiyakamata akasimama nayo, hawakuwa na mlango wa kutokea. Muda wote walikuwa wanaona maisha ni magumu, lakini Yesu aliye mwema alipowatokea wakafuta hayo maneno, baraka za Bwana zikaanza kumiminika, wakaona utumishi wao ni mzuri, wakamfurahia Mungu aliye hai. Na mimi leo nataka kukwambia, lazima ufute maneno ambayo umetamka. Inawezekana umetamka mwenyewe, umetamkia watoto wako, umetamkia ndoa yako, umetamkia kanisa lako, viongozi wako, umetamka maneno, umetamka, na hayo maneno yamesababisha kazi ya Mungu isisonge mbele, lakini familia yako isisonge mbele. Yesu Kristo yuko hapa leo kukueleza kufuta hayo maneno na baraka za Bwana ziwe juu ya kwako. Haleluya, haleluya. Ni muhimu sana kufuta maneno ambayo umetamka, kwa sababu unategwa kwa maneno hayo, na adui anachotafuta ili apate uhalali ni maneno unayotamka kutoka kwenye kinywa chako. Unajua kuna vitu vya ajabu huku duniani. Yaani mtu ana mke alafu anasema kale kamke kangu. Hivi lini atapendeza huyo mwanamke? Yaani mtu ana mke alafu anasema kamke kangu. Ni lini atakuwa mke huyo? Na ndio maana wanaume tunaotumia hizo lugha kila dakika tu tunatamani wa nje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno tunayotamka juu ya wake zetu. Au mke ana mume, lakini kila siku tu anaona ni kaajabu ajabu tu. Yaani haoni kama ni wa thamani. Kuna mtu mmoja nilimkemea kwa nguvu zote. Amemuita mume wake, anamuita malaya. Yaani hata akiwa anatoka anasema, ah, hilo ni malaya hilo. Na mume anajua kabisa kwamba mke wake anamuitaga malaya. Anamuita kabisa hadharani hivi. Na kumbe shetani anakamata hicho kitu. Akikamata hicho kitu, kuna siku atamuingizia hiyo roho, hutamkamata. Hutampata, lakini matokeo ni ya matokeo ya maneno uliyoyatamka. Yaani mtu anakwenda ofisini alafu anasema nakwenda kupoteza muda. Wengine watasafiri, utabaki hapo siku zote. Alafu unasema mimi Mungu mbona unioni? Umetamka nini kwenye kinywa cha maneno yako? Unatamka kitu gani? Ayubu akasema raiti mngenyamaza kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kunyamaza iko hekima. Maana unaponyamaza unataka kumwambia Mungu, pigana badala yangu, sema badala yangu, kwa sababu si kila kitu naweza kusema. Wako watu wanataka kujifanya wanajua kila kitu, haiko hiyo kitu. Roho Mtakatifu anachokutaka ni wewe kufanya check up. Ni wewe kufanya check up. Tutapita hapa tutaona namna ambavyo Ayubu ilifika mahali familia yake ikamwacha, watoto wake wakamwacha, mke wake anamwambia, anasema huyu ni Mungu gani unayemtumikia? Tulikuwa matajiri, watu wenye heshima, watu wenye jina, leo tumebaki tu hapa. Kwa nini usimkufuru huyu Mungu uliye naye? Ayubu anamjibu anamwambia, wewe sikiliza, hata tumboni mwa mama yangu nimetoka sina hata hii nepi, sikuwa nayo. Leo unatakaje tudai kitu ambacho hata hatukuja nacho wakati tunazaliwa? Mwanamke anamwambia, wewe mwanaume suruali tu wewe. Akamkimbia, akamwacha. Ayubu amebaki pale. Ukisoma kitabu cha Ayubu utaona mahali ambapo anajikuna kwa jiwe, maana yake mtu wa kumkuna hayuko, anajikuna kwa jiwe. Jaribu limepamba moto, limewaka moto kisawasawa. Lakini Ayubu anasema, nijapopita kwenye majaribu ya namna hii, bado nitakiri kwa kinywa changu ya kwamba Bwana ni Mwokozi na Mwokozi wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Imani ndani inasema haijalishi leo sijala, lakini sitakuwa na njaa daima, maanake kesho nitapata chakula. Haleluya. Haijalishi leo sina hela, lakini sio maisha yangu yote, kesho nitakuwa na hela. Haleluya, haleluya.
Kunyamaza ni hekima. Na ndio maana watu wengi wanaojifunza kunyamaza maisha yao yanakwenda vizuri zaidi. Hata maisha ya ndoa utakuta yanakwenda vizuri zaidi. Nilikutana na familia moja, wamegombana, mke na mume wamegombana kabisa, ngumi kabisa. Unawauliza, okay, kwa nini mmegombana? Wanaanza kueleza. Mke anasema hivi, tulikuwa sebuleni tumekaa, wakati tumekaa, mume wangu amekaa hapo, mimi nimekaa hapo, alafu ghafla panya akapita. Na yule panya alipopita, mume wangu akaniambia amepita hapo, na mimi nikamwambia sio huko, amepita hapo. Akasema amepita hapo. Akasema amepita huku. Akasema amepita hapo. Akasema amepita huku. Akasema wewe amepita hapo. Wewe sikia, amepita huku. Ngumi zikaanza. Kisa panya.